Kinasa Group of Company. Kwa sasa sisi ndo watengenezaji na waingizaji wa jezi za Namungo hapa nchini, ambao tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa timu tatu au nne bora kwenye nchi yetu kwenye ligi kuu, na hakuna ambaye anaweza kalipinga hilo. Kinasa Msukuma kupitia kampuni ya Blue Wave Cargo na Target Cargo ambazo ndo kampuni nazozitumia kwa kuwaisha mizigo yangu ya jezi za Namungo. Tunawahakikishia wana Namungo au wana kusini wote na mashabiki wa Namungo kwamba mwaka huu tumewatengenezea jezi kali sana. Hii umeziona mzee, umeziona jezi za moto. Tunavyosema kwamba tumetengeneza jezi kali, watu waelewe. Yes. Umeona, hii ndio jezi yetu ya nyumbani kama mnavyoiona wa Namungo, na tuna mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mashabiki au wafanyabiashara ambao wanahitaji kushirikiana na mimi kuuza hizi jezi za Namungo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu mzigo upo wa kutosha kabisa. Wawasiliane tu na mimi tujue namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja. Yes. Kama mnavyoiona. Unajua nimetumia muda mwingi sana kusubiri begi, nikasema nisije nikawachelewesha, lakini mle nina jezi nyingi nimeziandaa, ambapo ikiwemo moja ni jezi za mzee wetu ambaye ndo tunaweza kusema ni mlezi wa timu yetu ambaye ni Waziri Mkuu Majaliwa, zipo zawadi zake jezi zote tatu, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na jezi zake mle tatu tumeziandaa, Bwana Albert Chalamila kuna jezi zake, lakini pia anataka nishawishi pia nikiongea na mlezi wetu Majaliwa, ikiwezekana hata mama atinge jezi ya Namungo, kwa sababu jezi yenyewe unaiona ilivyo. Wavae jezi, jezi ni kali sana. Kwa hiyo mimi hicho ndo kikubwa ambacho kimeniweka muda mrefu huko nje kudesign kitu hichi kikali, lakini pia bila kusahau kwamba kitu ambacho kitasababisha wana Namungo wapate jezi kwa uharaka ni kampuni ambazo nazitumia, kwa sababu nitaleta jezi kwa kutumia ndege ili ziwae zikiisha, ambapo nitatumia Target Cargo. Lakini pia kwa upande wa majini siku 28 mzigo umeshafika hapa kutumia Blue Wave Cargo. Hayo ndo naweza nikaelewesha au nikaelezea moja kati ya kitu ambacho kimenipeleka huko kukifanya ni hicho kikubwa kuliko vyote.
Sawa.
Maana yes.
Wewe ni shabiki wa Simba na watu wengi wanafahamu hivyo. Yaani mtu akimwona Kinasa ameona damdamu tu ile ya Msimbazi. Sasa imekuwaje umeibukia Namungo?
Nimejaribu kufanya kitu cha kitofauti kwa sababu ukija kuangalia watengenezaji wengi wa jezi wanahangaikia Simba, Yanga, ndio wanahangaikia hizo timu mbili. So nimeamua kutoka kwenda kwenye timu ambayo pia ina watu wengi, kwa sababu sio kwamba Tanzania kuna timu mbili peke yake. Timu zipo nyingi na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo tukisema wote tuanze kuhangaikia Simba, tuanze kuhangaikia Yanga, hatutaweza. Kwa sababu mwisho wa siku tutaanza kupokonyana madili. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimejitoa, nimeingia zangu Namungo, na naamini wana Namungo wenyewe nimeongea na uongozi wa Namungo, wananiambia wana Namungo wanasubiri jezi zao kwa hali na mali. Na nimewambia wasiwe na shida, jezi watazipata kwa wingi. Yes.
Unaamini kupitia Namungo unaweza ukafanikisha kila ambacho umekitarget kwenye biashara ya jezi?
Ya, kwa sababu sisi tayari wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe umeshakubali jezi kali. Maana yake kupitia hapa, maana yake hata majirani watajifunza kwamba kumbe kuna watu hivi. Umeona kwanza Sedikit ile kama ya blue blue hivi, umeona?
Nimeona ile kwa macho.
Kwa macho, umeona hivyo kali?
Kwa picha tu nimeona. Natamani niiguse kabisa.
Sasa sasa sitaweza Kendi kaniharakisha, lakini mimi nitapambana. Kendi kikesho akuletee jezi yako ivae ya blue, afu uone baraka, material makali, design kali kama unavyoona. Yes.
Unamshawishi nini shabiki ambaye ataiona jezi ya Namungo na atamani kuja kuinunua kwa Msukuma?
Yani tuseme tu kitu kimoja, asionee wivu kitu tulichokifanya Namungo. Hata kama ni shabiki wa Simba, ni shabiki wa Yanga, sio mbaya akija akivaa jezi kali, kwani nani hataki kupendeza jamani? Wewe kama ukitaka kupendeza lazima uvae jezi ya Namungo. Huwezi kuhangaika kuvaa Simba na Yanga, uanze kuhangaika kwenda kuvaa magunia wakati uzi huu hapa mzee. Kweli hivi kweli? Hata jamani, kila mtu anaona kazi hapa imefanyika kwa kiwango kikubwa mno. Tumetumia miezi miwili ujue kudesign jezi.